Naam, nikusalimu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, nikusalimu mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Leo nikusalimu wewe ambaye ni mwekezaji wa ngazi yoyote ile, ya chini, ya kati, ya juu kabisa. Karibu sana kwenye Wekeza Tanzania, tufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, na nikiwa naongozwa na mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Karibu sana, tukiwa tunapewa jeuri na benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Tupo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tuangazie uwekezaji kwa wale watekelezaji sera kabla hatujaendelea na mambo yetu ya kuona site nini ambacho kinaendelea. Na hivi leo mtazamaji wa Wekeza Tanzania tunakuletea kituo kilichozinduliwa hivi karibuni na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, cha utoaji huduma kwa haraka kwa wawekezaji mahiri na mahiri maalum ambacho kipo katika ofisi za TIC hapa Dar es Salaam.
Na kituo hiki tumekizindua kwa malengo makubwa mawili. La kwanza, tunataka wawekezaji wanaokuja hapa Tanzania, hatua yao ya kwanza huwa ni kusajili kampuni, na ni eneo moja ambalo limekuwa likichukua muda mrefu sana kwa wawekezaji hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kufungua kituo hiki, mwekezaji akija anaweza kusajili kampuni yake hapa, anapotoka anaondoka na cheti cha usajili wa kampuni. Kwa hilo litakuwa limetusaidia sana kupunguza muda wa mahangaiko ya wawekezaji wetu. Kwa hapa watakuwepo watu wa TRA, watakuwepo watu wa BRELA, watakuwepo mwanasheria ili amsaidie kusajili kampuni kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Lakini nimeona pia wenzetu wa Azania benki watakuwepo hapa, kama mtu akitaka huduma za kifedha anapata ushauri moja kwa moja, na ikipendeza anataka kufungua akaunti kupitia Azania, benki ya Azania.
Kikubwa tujue kituo hiki cha kutoa huduma kwa haraka, huduma za uwekezaji, maana yake kupata vibali na leseni, uharaka wake utakuwa na kwa kiasi gani? Hapo tunasema premium lounge ile kwa wale VIP, ki VIP hicho ki VIP itakuwa kivipi na mambo mengine kama hayo. Karibu sana kwenye Wekeza Tanzania, karibu tufahamu masuala ya uwekezaji, karibu tuwekeze. Na leo nipo na mwenye dhamana ya kuendesha gurudumu hili, naye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Gilad Teri, ambaye atatueleza kwa undani juu ya kituo hiki cha utoaji huduma kwa haraka. Mkurugenzi mtendaji, karibu sana wakati mwingine kwenye Wekeza Tanzania.
Asante sana.
Wewe ndio mwenye majibu mengi yetu sisi ambao wawekezaji wanataka kufahamu uwekezaji unaendeleaje wa Tanzania kwa ujumla na mambo kama hayo. Kabla hatujaenda kwenye hiki kituo kipya, hebu tuambie uwekezaji unaendeleaje? Yale malengo yetu ya kufikia mtaji wa thamani ya bilioni 15 ifikapo 2025 tutayafikia?
Pasina shaka tutayafikia. Masuala ya uwekezaji na mazingira ya uwekezaji nchini yameendelea kuwa mazuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho ya sheria na maboresho ya mazingira ya uwekezaji nchini. Kwa miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka huu 2024, kituo cha uwekezaji kimesajili miradi 211. Takriban miradi hiyo ilisajiliwa mwaka mzima mwaka 2021 na mwaka 2022 kabla ya kufika 526 mwaka jana. Kwa hiyo kwa wastani wa miradi 200 210 kwa miezi mitatu, kwa mwaka mzima tunaweza tukafika takriban miradi 800 na zaidi, na lengo letu mwaka huu ni miradi 1000. Kwa hiyo tunaona kwamba bado tuna nafasi na fursa kubwa ya kufikia miradi 1000 kwa mwaka huu, na lengo kwa mwaka huu ni takriban mitaji ya dola bilioni 10 na mwakani dola bilioni 15. Mwaka jana ilikuwa 5, tunataka mara mbili mwaka huu na mwakani tunataka ongezeko la asilimia 50. Kwa hiyo uwekezaji unakwenda vizuri, lakini jambo kubwa na la muhimu kuliko yote ni kwamba wawekezaji wengi wanaoongezeka ni Watanzania. Kwa Watanzania kama mimi na wewe wanasikia ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais, wanaisikia azma ya Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kila Mtanzania anayetaka kuanza uwekezaji wake aweze kuanza uwekezaji wake na aweze kufanikiwa, na kwamba serikali ya awamu ya sita iko pale kwa ajili ya kumsaidia yeye kufanikisha uwekezaji wake. Na tunafahamu uwekezaji ukifanyika unaleta ajira nchini, unaleta mapato mapya kwenye serikali, unaleta teknolojia mpya, lakini tunaweza tukazalisha bidhaa za kutufaa sisi ndani lakini pia kwa ajili ya kuuza nje ya nchi.
Mkurugenzi mtendaji, umezungumza jambo muhimu sana, uwekezaji wa ndani. Hapo awali mentality ilikuwa kwamba mtu akisikia anaenda kituo cha uwekezaji nchini TIC ni kwa wawekezaji wale wa nje na wala si wa Tanzania, na mkafanya kampeni hapa katikati. Ni kwa matunda ya ile kampeni tu au ni pamoja na vile vivutio ambavyo vipya vimeanzishwa ndio inaleta uwingi, na uwingi huo ni kwa kiasi gani na kwenye sekta gani?
Mheshimiwa Rais mwaka 2022 Disemba alitunga sheria mpya ya uwekezaji ambayo lengo lake lilikuwa kumsaidia Mtanzania kuwekeza. Kumekuwa na dhana miaka ya nyuma kwamba kuwa mwekezaji lazima uwe mgeni, lazima awe mzungu. Lakini kwa serikali ya awamu ya sita mwekezaji ni Mtanzania yeyote ambaye anataka na ana nia ya kuwekeza. Serikali itamsaidia na kuweka mazingira mazuri ili yeye aweze kuwa mwekezaji. Na mazingira yamewekwa kwa namna kadhaa. Moja, Mheshimiwa Rais alipunguza kiwango cha kutambulika kama mwekezaji kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000, kutoka takriban milioni 250 kuwa na mtaji wa milioni 125. Kwa hiyo Mtanzania yeyote mwenye mtaji wa milioni 125 anaweza kuwa mwekezaji. Lakini Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi, akasema Mtanzania mwenye milioni 125 ni wachache sana utakaokuta wanazo. Lakini tuangalie mzunguko wake wa biashara, tuangalie mali aliyonayo, ana kiwanja, ana gari, ana shamba, tuangalie malighafi alizonazo. Wako Watanzania ambao wana mazao ghalani, wana stakabadhi ambazo zinafika kiwango hicho, ili kile kitumike kama mtaji wake yeye kutambuliwa katika kituo cha uwekezaji na kusaidiwa na serikali yake. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia sheria ya fedha akaweka vivutio ambavyo vinamsaidia Mtanzania kuweza kuwekeza kwa urahisi. Wewe Mtanzania mwenye mtaji wako, unataka kuanzisha shule, unataka kuanzisha biashara ya uchukuzi, malori, unataka kuanzisha hoteli, ufahamu kwamba serikali imepunguza baadhi ya kodi pamoja na tozo ili uweze kuanza uwekezaji wako kwa haraka na kwa urahisi. Lengo ni kulinda mtaji wako. Ukiwa na milioni 10 unataka kufanya uwekezaji, usitumie fedha nyingi kulipa kodi kabla hujaanza uwekezaji wako. Kwa nafuu nyingi zimewekwa na zimewekwa kupitia kituo cha uwekezaji, na unapokuja ukajisajili katika kituo cha uwekezaji unapata cheti cha kivutio cha uwekezaji na kile kinakusaidia kupata baadhi ya nafuu zitakazokusaidia kuwekeza kwa uharaka. Kwa hiyo Watanzania wengi wamekuwa wakiamka, na tulifanya kampeni mwanzoni mwa mwaka huu kuwahamasisha. Tunaona ongezeko hilo ni kubwa na tutaendelea nalo, na tunashukuru sana TBC kuwa wadau wetu kwenye hili kufikisha ujumbe kwa umma kwamba uwekezaji unawahusu Watanzania wote, na nia ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Mtanzania yeyote anayetaka kuwekeza aweze kuwekeza.
Sawa sawa. Miongoni mwa swali ambao tunaulizwa sana na wawekezaji wa ndani ni wale ambao tayari wameshawekeza. Unakuta mtu labda ana hoteli zake tano, mtu tayari ana kiwanda chake, lakini kinaendelea, kimesha operate labda miaka 5 hata miaka 10, hakuwahi kusajili TIC hapo awali, mradi wake haujasajiliwa. Swali linakuja, je, ana nafasi ya kusajili TIC na atapata hivyo vivutio vya uwekezaji?
Na hili ni jambo ambalo tena kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mwaka 2022 sheria mpya ya uwekezaji ilipokuja iliongeza kipengele kipya ambacho hakijawahi kupatikana kwa Mtanzania tangu kuanzishwa kwa kituo cha uwekezaji mwaka 1997. Hapo awali mtu pekee alikuwa anayepata unafuu ni mwekezaji mpya. Lakini kwa sasa mwekezaji yeyote ambaye tayari ana uwekezaji anaweza kupata manufaa kutoka kituo cha uwekezaji kwa namna mbili. Namna ya kwanza, ikiwa mwekezaji huyu anataka kukuza uwekezaji wake, anaweza kawa na hoteli, anataka kujenga hoteli ya pili. Hoteli ya kwanza inawezekana hakuwa anajua kabisa manufaa ya kituo cha uwekezaji. Sasa hivi anajua, anaweza akaja akaomba kupata vivutio vya uwekezaji kwa mwekezaji anayekuza uwekezaji wake, kwa Kiingereza tunaita expansion. Kwa hiyo ni category mpya, ni kigezo kipya kipo kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenye hoteli, mwenye malori, mwenye biashara ya kilimo, mwenye kiwanda, unataka kukuza kiwanda chako, unataka kuongeza line nyingine ya production, ujue kwamba unaweza ukanufaika na vivutio vya kiuwekezaji kutoka TIC, tukakupunguzia kodi, import duty, ikakusaidia wewe kuwekeza kwa urahisi zaidi wakati unaanza uwekezaji wako. Lakini sheria ile ya mwaka 2022 imetoa kivutio kingine kwa mwekezaji yeyote anataka kufanya marekebisho au maboresho ya uwekezaji wake. Unaweza kukuta Mtanzania wewe una hoteli yako imekaa kwa muda mrefu, miaka 20, miaka 15, unahisi imechoka, unataka kuisha. Kwa Kiingereza tunaita rehabilitation, au una kiwanda kimechoka, unataka kubadilisha mashine. Una uwezo wa kuja katika kituo cha uwekezaji ukanufaika na vivutio pia. Mashine utakazoagiza, vichwa vya lori utakavyoagiza, bidhaa za mtaji utakazoagiza kutegemea na biashara yako, umepunguziwa ushuru aidha kwa 100% au kwa 75% kutegemea na bidhaa zipi ni bidhaa za mtaji. Na ni muhimu Watanzania wakatuelewa kwamba vivutio vinatolewa Ili kukusaidia kuanza uwekezaji wako. Viko kwa ajili ya mtu anayetaka kuanzisha biashara yake. Kwa hiyo viko kwa ajili ya kukusaidia kulinda mtaji wako, uanze biashara yako kwa urahisi, na si vivutio vya kukusaidia kukuza au kuendeleza biashara yako. Ukishaanza, tunaamini kwamba una uwezo wa kuendeleza biashara yako. Kwa hiyo viko pale kwa ajili ya kuanza. Kwa hiyo bidhaa za mtaji ndio bidhaa ambazo zimeondolewa ushuru kwa sehemu kubwa.
Twende sasa kwenye kituo hiki. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kituo chenyewe ndio kama hivi, na unawaona kwamba watendaji wa TIC pamoja na Azania wapo wanafanya kazi yao, kwamba wale wawekezaji wakija mambo yao yote yanashughulikiwa. Tofauti yake ni nini Premium Lodge yako?
Mambo mawili. Jambo moja tumelianza sasa, jambo lingine tutalianza tarehe 1 mwezi wa 6. La kwanza kabisa ni kuwa na sehemu inayoakisi taswira ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais ameiheshimisha Tanzania huko duniani, amefungua uchumi wetu, amewasaidia wawekezaji wa Tanzania kupata wabia kutoka sehemu mbalimbali duniani na amekuza diplomasia ya nchi yetu. Kwa hiyo Tanzania, siku za karibuni tumekuwa tukipata wageni wenye hadhi, wawekezaji wakubwa wenye heshima, na ni muhimu sana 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 kama taswira ile kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameijenga kwa nchi yetu nje ya nchi, ni muhimu wawekezaji wanapokuja nchini wakapata huduma inayofanana na taswira ambayo tumejengewa na kiongozi wetu wa nchi. Kwa hilo lilikuwa jambo la kwanza, tuweke eneo zuri, eneo lenye staha, lenye hadhi ambalo mwekezaji akija wa ndani, wa nje, mwekezaji mkubwa anaweza akafika, akapokelewa vizuri, akapata kikombe cha maji kwa sababu ndio ukarimu wa Mtanzania. Akapata kikombe cha kahawa, kahawa ya Mbeya au kahawa ya Bukoba, akaweza kunywa na kuhudumiwa na kituo cha uwekezaji. Kwa hili ni jambo la kwanza, kuweka dhana na umuhimu na thamani kwa mwekezaji yule ambaye analeta mtaji wake nchini kwetu. Kwa hiyo tuliwaomba wenzetu wa AZANIA Bank ambao tumeingia nao makubaliano ya kushirikiana, na lilikuwa lengo kuhakikisha kwamba mwekezaji anapokuja anapata huduma bora. Kwa hiyo atakapofika mwekezaji huyu mahiri au mahiri maalum, wale wawekezaji wenye mitaji mikubwa watapokelewa na maafisa wetu, wataweza kusajili biashara yao hapa kupitia kituo cha BRELA, taasisi ya BRELA. Wanaweza kuuliza kuhusu masuala ya kodi, wako maafisa wa TRA watakaomhudumia, lakini pia wako maafisa wa TIC ambao watamsaidia kupata cheti cha vivutio vya uwekezaji, ile certificate of incentive itakayomsaidia kuanza uwekezaji wake, kwa maafisa wa ardhi. Kwa huduma zetu za kituo cha pamoja zote anaweza akazipata kutokea hapa. Kwa hilo ni jambo la kwanza na muhimu sana, kwamba tuiheshimishe nchi yetu, tuwe na sehemu ambayo inafanana na taswira ambayo Mheshimiwa Rais ameijengea nchi yetu. Lakini jambo la pili ambalo tutalianza tarehe 1 mwezi wa 6 ni kutoa huduma ya usajili wa biashara wa papo kwa papo. Leo Mtanzania au mgeni yoyote anayetaka kusajili biashara yake lazima atafute mwanasheria aweze kumwandalia makabrasha yanayohusika yanaweza kumsaidia yeye kwenda kusajili BRELA. Na hapa wenzetu majirani zetu wamekuwa wakitupiku kidogo. Huwa kuna msemo kwamba kuna baadhi ya nchi moja jirani hapa ukienda baada ya masaa mawili matatu unaweza ukasajili kampuni yako.
Tumeshasajiliwa.
Tunao ufanisi mkubwa wa kuhakikisha kwamba unapata cheti cha uwekezaji siku hiyo hiyo ndani ya masaa 24. Tunachotaka sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, mwekezaji yeyote atakayekuja kutoka nje au kutoka ndani mwenye mtaji mkubwa aweze kupata kampuni yake papo kwa papo. Aje kwenye kituo hiki ndani ya masaa mawili, masaa matatu, tutakuwa na mwanasheria atakayehakikisha kwamba huduma zote na maandalizi yote yanafanyiwa mwekezaji yule na aweze kupata huduma hiyo. Itakuwa huduma kwa mara ya kwanza, itakuwa huduma ya kipekee. Na kuanzia hapo sasa tutakuwa tufananishi na nchi yoyote ambayo iko karibu yetu. Tutakuwa Tanzania nchi pekee kabisa.
Kwa hiyo pekee. Kwa hiyo ina maana kwamba akija huyo mwekezaji mahiri siku hiyo hiyo anaondoka na vibali vyake kila kitu.
Anaweza akasajili kampuni yake akaondoka kabisa na kampuni yake papo kwa papo.
Lakini tungependa sana kufahamu tunapozungumza wawekezaji mahiri na mahiri maalum, tunazungumzia wenye mtaji gani? Watanzania nao wafahamu.
Sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 imeweka makundi matatu ya uwekezaji. Imeweka mwekezaji wa kawaida ambaye kama nilivyosema hapo awali, kwa mtaji wa Mtanzania dola la 50,000, kwa mgeni dola 500,000. Kwa tunategemea mwekezaji yote anayekuja katika kituo cha uwekezaji kutoka nje awe na takriban mtaji wa bilioni 1. Lakini kuna wawekezaji wakubwa ambao wanaweza wakaja na mitaji mikubwa zaidi kutoka nje. Tunategemea mwekezaji huyu awe na zaidi ya dola milioni 50, na mwekezaji mkubwa zaidi ambao tunaita mahiri maalum, huyu tunategemea awe na mtaji wa zaidi ya dola milioni 300. Maanake yeye biashara na uwekezaji anataka kufanya zaidi ya bilioni 700. Atakapokuja tutampa hii huduma ambayo kwa Kiingereza wanaita premium service. Lakini pia yule ambaye atakuja na dola milioni 50 na kuendelea, ambaye kwa takriban fedha za Kitanzania zinaweza zikawa zaidi ya bilioni 120 na kidogo, na yenyewe pia atapata huduma hii. Lakini ni matarajio yetu kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, tutakapoongeza uwezo wa taasisi yetu, huduma hizi zimpate kila Mtanzania. Atakapofika Mtanzania yeyote aweze papo kwa papo ndani ya siku hiyo kusajili biashara yake katika kituo cha uwekezaji na kupata vibali vyote akaenda navyo.
Kuna huduma zingine zipi ambazo zimeongezeka? Nikimaanisha kuna ile huduma ya pamoja ambayo mnayo One Stop Center, na kuna hii, tofauti yake ni ipi ili wafahamu?
Mwekezaji anayekuja katika kituo maalum anapata huduma zote ambazo anazipata kwenye One Stop Center. Huduma ya ziada atakayoipata ni hii ninayokueleza ya kuanzisha kampuni papo kwa papo. Hii ni huduma ambayo ataipata mwekezaji mahiri au mahiri maalum. Wenzetu wa BRELA bado watakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia watu wote wanaokuja kusajili kampuni zao, lakini hawa mahiri maalum watapata usajili huo wakiwa wamekaa kwenye chumba cha baridi, akinywa kikombe cha chai, ana kila korosho za Tanzania
na kuonyesha ule ukarimu wa Kitanzania.
Ukarimu wa Kitanzania.
Customer service, huduma kwa wateja. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado niko na mkurugenzi mtendaji wa TIC Gilad Teri, tukizungumza masuala ya uwekezaji, lakini tukizungumza hii kituo kipya cha huduma ya haraka kwa wawekezaji mahiri na mahiri maalumu iliyoanzishwa, ambao wameshirikiana vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia AZANIA BANK ambayo ipo kwa ajili ya kukupa mtaji wewe mwekezaji, wewe mjasiriamali wa kawaida kabisa, ili uweze kuwekeza katika sekta mbalimbali. Tupate maneno ya Azania, tutarejea uendelee kufahamu masuala ya uwekezaji. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hao ni AZANIA BANK, benki yako ya kizalendo ambapo ipo kwa ajili ya kuwezesha wewe uweze kuwekeza kutoka kwenye sekta mbalimbali. Ni mwanamama mjasiriamali, mfugaji wa kuku, AZANIA BANK wana mwanamke hodari ambao wewe wanakuwezesha ili uweze kuwekeza kwa upande huo na ujasiriamali mwingine wowote. Na hapa tunaona kwamba wameshirikiana na kituo cha uwekezaji nchini TIC kwa ajili ya kuanzisha kituo hiki cha huduma za haraka kwa wawekezaji mahiri na mahiri maalum. Bado nipo na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Gilad Teri akiendelea kutupa madini ya uwekezaji, na tunajidai tukiwa katika kituo hicho cha utolewaji huduma wa haraka kwa wale wawekezaji mahiri na mahiri kabisa. Na mimi mkurugenzi mtendaji mwekezaji mahiri pia naomba nikae kwenye hiki kituo mahiri, tuendelee kuzungumza kuhusu uwekezaji. Tumeshafahamu vizuri aina ya wawekezaji ambao watakuwa wanahudumiwa hapa na uharaka wake. Lakini wabia wa ndani kwa ndani,
Wabia wa ndani kwa ndani pia wapo, kwa sababu atakapokuja Mtanzania anayesema nataka kuwekeza kwenye eneo fulani na yupo Mtanzania mwingine anayetafuta mbia kuwekeza kwenye eneo hilo, tunaweza tukawasaidia kuwaunganisha.
Lakini kuna hii kwamba kuna mwekezaji anakuja ana idea nzuri sana, andiko lake ni nzuri sana, lakini hana mtaji. Hivi kama TIC mna sehemu yoyote ambayo mnaweza mkawasaidia hapo?
Hapa ndio ndugu zetu AZANIA Bank wanapokuja, na pia ni huduma mojawapo ambayo tunategemea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuwa nayo katika kituo cha pamoja pia. Yeyote atakayependa kupata ushauri wa kifedha atapata kutoka dirisha hili la premium, lakini pia yeyote atakayetaka kufungua akaunti na kupata huduma za kifedha, huduma za mitaji kutoka huduma ya benki, pia na yeye anaweza akasaidika.
Kuna pia ile dhana kwamba kwenda kusajili mradi TIC ni kwa watu wanaona kwamba ni viwanda vile vikubwa, yani watu ambao wanaanzisha viwanda, hawaoni kama sekta nyingine inatakiwa ije isajiliwe TIC. Hebu leo tuambie ni miradi aina gani ambayo inasajiliwa TIC, sekta gani hasa?
Kwa sababu ya upana wa uchumi wetu, kama nilivyosema hapo awali, uchumi wa Tanzania una sekta nyingi. Uwekezaji ambao umekuwa unapita katika kituo cha uwekezaji na wenyewe umekuwa wa sekta nyingi. Tumekuwa na takriban 20% ya miradi tunayosajili kwa kwenye sekta ya viwanda, 10% kwenye sekta ya kilimo, lakini pia wastani wa asilimia hizo kwenye madini, hasa uchenjuaji wa madini, lakini huduma za jamii yakiwemo mashule, mahospitali, lakini sekta ya utalii, sekta ya uchukuzi, lakini pia sekta ya ujenzi, hasa ujenzi wa majengo ya makazi pamoja na majengo ya biashara. Kwa hiyo fursa ziko kwa upana wake, lakini niwahakikishie Watanzania, yeyote anayetaka kufanya uwekezaji, na uwekezaji ikiwa unaweza kukuingizia mzunguko wa zaidi ya milioni 125, dola 50,000, kituo cha uwekezaji kipo kwa ajili yako. Kipo kwa ajili ya kukusaidia kulinda mtaji wako, uwekeze kwa urahisi. Na ni muhimu kwa sababu vivutio ambavyo Mheshimiwa Rais ameviweka kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania kufanya biashara ni vingi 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 mno. Ushauri wangu, kabla hujaanza biashara yako, pita katika ofisi za kituo cha uwekezaji, tupigie simu ili uweze kujua manufaa ambayo yapo yanaweza kukusaidia wewe kulinda mtaji wako, ukawekeza kwa haraka zaidi na kwa unafuu ule ambao serikali ya awamu ya sita imeutoa.
Kwa kuhitimisha kabisa, Terry, sasa hivi umeshajua kwa undani tangu uingie ofisini na umeshaona picha ya uwekezaji kwa ujumla wake. Unawaambia nini Watanzania kuhusu uwekezaji?
Hakuna muda mzuri wa kuwekeza kama sasa hivi. Hakuna serikali rafiki kwa Watanzania wote wanaotaka kufanya biashara na wanaotaka kuanza uwekezaji kama serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtanzania, kama una mtaji wako, una wazo lako, una eneo lako, unatafuta mbia, wakati ni sasa. Kituo cha uwekezaji kimewekwa pale na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kukusaidia wewe Mtanzania uanzishe biashara, upate kipato, upate riziki kwa ajili yako na familia yako. Hakuna usaidizi mwingine ambao unaweza ukapatikana kama huu ambao unatolewa sasa hivi na serikali ya awamu ya sita, na haujawahi kutolewa usaidizi wa namna hii tangu kuanzishwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote watumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kwa ajili yao, iwasaidie wao kuanzisha biashara yao na kukuza vipato vyao. Ni fursa ya kipekee sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Gilad Terry ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambaye alikuwa anatueleza masuala mazima ya uwekezaji yanavyoendelea, lakini kikubwa hii leo tulikuwa hapa katika kituo cha kutoa huduma kwa haraka kwa wawekezaji mahiri na mahiri maalum, Premium Lodge, na ni matumaini yangu unaona ni kwa kiasi gani ni kituo kweli cha UVIP ambapo haya yote wameshirikiana TIC pamoja na benki yako ya kizalendo AZANIA Bank. Kikubwa kuharakisha masuala mazima ya uwekezaji hapa nchini. Tushukuru sana AZANIA Bank ambayo inatuwezesha pia Wekeza Tanzania kuletea masuala mbalimbali ya uwekezaji. Nimshukuru sana mwongozaji wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu na mpiga picha wetu Ismail Bugdha. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, endelea kutazama TBC1. Lakini kama kuna kipindi cha Wekeza Tanzania chochote ambacho hukuweza kukitazama, nenda kwenye YouTube channel yetu TBConline, angalia, search tu pale Wekeza Tanzania na vitakuja vipindi mbalimbali vya Wekeza na unaweza ukajitazamia masuala mbalimbali ya uwekezaji. Kwa heri, tukutane site.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na AZANIA Bank.